Na Mungu ametusaidia, sio kazi rahisi, lakini pia ni mkandarasi, tunamiliki kampuni ya ujenzi na tunafanya vizuri huko, lakini pia nimekuwa mshauri kwa mambo mengi ya elimu kwenye wizara yetu ya elimu, sayansi na teknolojia. Hata sasa tunaniko kwenye kamati maalum ya kusaidia namna ya watu wanaosoma VETA kufika vyuo vikuu nchini. Kwa hiyo ni kazi kweli kama mchungaji alivyosema, lakini Mungu amenipa neema, bado namtumikia. Kwa sababu amenipa kuishi na kunipa uhai, lazima nimtumikie. Hivyo vyote kwangu na hesabu ni hasara, isipokuwa Kristo aliye Mwokozi Bwana. Na msaidizi wa askofu mstaafu ananitia wivu. Still young. Still you're looking young. Endelea kuandika. Hizo hazina zisipotee. Na sitakusupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Semina yetu ina kichwa kinachosema unawezaje kuwatumia malaika kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, katika maisha ya mwanadamu yaigawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza maisha ya mwanadamu ni maisha ya kawaida, yale ambayo tunayaona, tunakula, tunakunywa. Lakini watu wa haki za binadamu wakasema kila mtu anahitaji chakula, malazi na mavazi, lakini wanasema kila mwanadamu anastahili kuishi. Hayo ni maisha katika ulimwengu wa kawaida. Lakini maisha hayaanzii kwenye ulimwengu wa kawaida. Maisha yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukaishi katika sehemu mbili kwa wakati mmoja, au unaweza kuishi kwenye sehemu moja kwa wakati mmoja. Unaweza kuishi kwenye maisha ya ulimwengu wa kawaida wa mwili unahitaji mkate na chakula, lakini pia unaweza kuishi katika ulimwengu wa roho at the same time. Na hakuna mwanadamu anayeishi kwenye ulimwengu mmoja. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaishi kwenye ulimwengu mbili. Ulimwengu mmoja tunauona physical, umekuja na gari, umevaa, unahitaji chakula, unahitaji mavazi, unahitaji malazi, lakini kuna ulimwengu mwingine ambao uko kwenye ulimwengu wa roho. Huu unahitaji kulishwa neno la Mungu au miungu. Haleluya. Kwa hiyo katika ulimwengu huu tunaoishi, tunapaswa kuishi kwenye ulimwengu wa kiroho. Mgeukie jirani yako mwambie, kwa nini uko kanisani? Anasemaje? Amekuja kulisha ule ulimwengu mwingine. Haleluya. Amekuja kulisha neno la Mungu ule ulimwengu mwingine, ulimwengu wa roho ambao physical hauonekani kwa macho, lakini upo ndani yako. Na katika semina hii tutajifunza ulimwengu wa roho na utendaji wake kazi, na malaika pekee wanaweza kutusaidia katika kutenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza, malaika ni wajumbe wa Mungu, lakini malaika wanaweza kuwa walinzi kwenye maisha yako. Ndipo anasema nitakuagizia malaika nao watakulinda katika njia yote uendayo. Na sio hivyo tu, kila mmoja wetu ana malaika wake. Hebu muangalie jirani yako, mwambie unaye malaika wako? Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Muulize unaye malaika wako? Mwambie yupo. Unajua anaweza sikuelewe. Kila mtu anapozaliwa anaye malaika wake. Kwa tuna mamilioni ya malaika. Kwa kila mmoja ana malaika wake. Wamama wanajua, wamama wanajua. Saa ingine mtoto mchanga anacheka mwenyewe. Alafu wamama wanasemaje? Anacheka na malaika wake. Wamama mlijuaje kwamba ni malaika anayecheka nao? Kwa mtoto mchanga hajui kuongea, lakini kamelala usingizi, kana tabasamu. Na mama anasema jamani, katoto haka kanacheka na malaika wake. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba kila mtu anaye malaika wake. Lakini je, malaika Mungu aliyekupa kukulinda na kukuongoza katika njia zote unazoziendea bado yupo? Au umemtia kasirani na ameondoka zake?
Unaweza kukaa na malaika na kumtumia malaika kama uhusiano wako na Mungu umekaa vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 9, ewe mtu upendwaye sana na Mungu. Malaika anamwambiaje Danieli? Ewe mtu upendwaye sana na Mungu. Ukiwa kwenye kuomba kwako siku tu ya tatu, Mungu alisikia maombi yako, lakini yuko azuiaye. Aliyezuia yuko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Fiziko ameomba, lakini yuko siku ya 21. Alafu ni mtu pekee ambaye tunaona upendo wake kwa Mungu na Mungu anaonyesha upendo wake kwake. Maana ni mtu pekee anatumiwa malaika wawili. Malaika Mikaeli anamwambia hata sasa nimekimbia kule, hali haikuwa shwari, nimemwacha Gabrieli anapigana, nami nimekuja kukuletea ujumbe, ewe mtu pendwaye sana na Mungu, kwamba ukiwa katika siku ya tatu ya maombi yako Mungu alikwisha kusikia, lakini yuko mfalme katika ulimwengu wa roho ameazuia maombi yako hapo, nami nimekuletea habari. Hata sasa ninapokuja kwako, Gabrieli yule shujaa, malaika wa vita, anapigana na yule azuiaye maombi yako, nimekuletea habari. Anayeweza kuingilia vita katika ulimwengu wa roho ni malaika. Je, unaye? Je, uko naye? Maana kila mmoja okay. Fungua pamoja na mimi Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12. Naweka tu msingi wa safari ya semina hii. Ni semina nzuri sana. Na somo la malaika alifundishwi sana. Alifundishwi sana. Lakini pia ni somo gumu kufundisha. Ni somo gumu kufundisha. Angalia Matendo ya Mitume 12. Mimi naweka msingi tu wa safari nzuri tunayoenda. Na kuna watu ambao maisha yao yameshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Mungu atawafungua na kuwaweka huru. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 11, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Ngoja nirudie tena. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa Israeli. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro asimama mbele ya mlango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sana kusema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake, sio yeye, ni malaika wake. Kwa hiyo geukie jirani yako mwambie, bado unaye malaika wako. Walikuwa wanaomba, walikuwa wanamwombea atoke, na amekwisha kutoka. Na tunaona kazi ya malaika aliyoifanya gerezani, na tunajua malaika alipofika alimpiga kwenye ubavu. Sasa hilo ni jambo lingine la kitheolojia. Kwa nini alimpiga kwenye ubavu? Kwa nini hakumpiga kwenye kichwa? Kwa nini hakumpiga kwenye miguu? Kwa nini hakumpiga mahali pengine? Alimpiga kwenye ubavu, akimwambia inuka, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa. Kwa hiyo katika vita kwenye ulimwengu wa kiroho, malaika ambaye Bwana amekupa ana uwezo wa kupigana upande wako mpaka ushinde vita. Angalia alivyotembea na Petro kutoka ndani ya gereza. Nani aliyefungua makufuli ya gereza? Ni malaika. Maana yake malaika ana master key ya kila mahali ulipofungiwa, aweza kukufungulia na kukuweka huru na kukuacha huru. Oh, haleluya! Akamchukua hatua kwa hatua mpaka nje ya gereza.
Hakumwacha, akaenda naye mpaka akafika nyumbani kwenye chumba cha watu waliokuwa naomba, akagonga mlango. Roda akasikia, akaambia naisikia sauti ya Petro. Sasa no, labda mzimu wake. Sasa no, labda malaika wake ndiye amekuja tu kujidhihirisha hapa. Na hii ni ishara ya kwamba kila mtu anaye malaika wake. Sasa labda malaika wake, lakini hakuwa malaika, alikuwa ni Petro halisi. Bwana amepigana naye vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu physical asingeweza. Herode alikwisha kupanga mpango na kwamba juzi tumemshughulikia huyu na sasa ni zamu ya Petro, lazima aondoke, lazima uawe, ili kuzuia kazi ya Mungu isienee, ili kuzuia jina la Kristo lisienee. Akafanya mkakati wa kumua. Hakujua ya kwamba wako malaika wanaweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho, wako malaika waweza kupigana vita. Wakapigana vita na akashinda vita. Oh, haleluya, haleluya. Kichwa cha semina kinasema unawezaje kutumia malaika kupigana vita juu yako vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo la kwanza tumeona kila mmoja na malaika wake, lakini kwa nini hatukai naye? Kutoka 23:21. Na tukiangalia hapa all majority, wengi hawana malaika. Ameshaondoka. Kitu gani kinasababisha aondoke? Kitu gani kinamkimbiza? Na alishakabidhiwa kwako. Kutoka 23. Kutoka 23. Mimi naweka msingi tu kidogo wa semina yetu ya siku 8. Kutoka 23:21. Biblia inasema jitunze mbele yake. Jitunze mbele yake. Mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina la Mungu limo ndani yake. Wengi sana malaika ameondoka kwenye maisha yao kwa sababu wamemtia kasirani, wamemkasirisha kwa matendo yao, kwa dhambi zao, kwa uovu wao. Kwa yule malaika ambaye atakulinda katika njia zote utakazoziendea ameondoka. Umebaki peke yako. Unatembea kwa kutumia akili zako. Hauna ulinzi wa kutosha. Hata Bwana hayuko na wewe. Unakuja kanisani kwa mazoea, unashiriki sakramenti kwa mazoea. Ukikutana na changamoto yoyote, oh, hakuna kukutetea. Wiki hii nilikuwa naendesha gari. Wiki hii nilikuwa naendesha gari pale Dar es Salaam, pale Morocco, wiki hii. Na ilikuwa ni siku ya Jumaa, Alhamisi wiki hii. Niko kwenye right way, alafu ghafla nikaona tairi linanipita, tairi kubwa linanipita, tairi. Alafu likaenda likagonga gari lililoko mbele yangu. Pup! Alafu ile tairi sasa likigonga likakata kona, likaendelea upande mwingine. Nashukuru Mungu lilikata kona likaingia upande ambao wanataka kutengeneza mwendo kasi. Nikataka kuangalia nyuma kwenye kioo changu cha gari kwamba what is happening, kwamba hilo tairi linatoka wapi. Alafu nikaona lori liloko nyuma yangu linakuja kwa kasi na halina tairi moja na limebeba kontena. Nikaliona linakuja sasa, limepoteza mwelekeo na dereva ameshindwa kulicontrol, limepoteza mwelekeo, alafu linanifuata sasa mimi kwa nyuma, na mita kama 500, mita kama tano tayari taa imewaka, inanzuia nisiendelee sasa kwa sababu magari ya upande mwingine yanapita. Sasa akili yangu ikaniambia unagongwa sasa kabisa, unagongwa. Kwa hiyo nikaruka hizo curbstone kwenda off road. Nikazuka hizo curbstone. Wakati naruka hizo curbstone ni kubwa kidogo, tairi zangu mbili za nyuma zikapata pancha. Kwa hiyo nikafika mahali nilivyoona lile roli na lenyewe likakata kunifuata huko huko. Yamkini nisingekuwepo leo kwenye semina, likakata kunifuata huko huko. Nilivyoona nakuja, nika switch off gari, nikaruka.
Kwa sababu gari lilikuwa halina spidi tena, tairi zote za nyuma zimebust, kwa hiyo linaburuza. Kwa hiyo nika switch off, nikasema afadhali gari ligongwe kuliko mimi. Kwa hiyo nikaruka, na traffic na watu wote wanaangalia kitakachotokea. Alafu lile roli, maroli yale yana tairi ziko karibu karibu hapa mbele, wale wanajua hayo malori, likafanikiwa kuruka tairi zile za kwanza pale pale niliporukia, lakini zile za pili zilipokuja zikashindwa, zikaishia pale. Kwa hiyo distance kutoka gari yangu na lori ilikuwa ni distance isiyozidi mita 1. Likasimamia pale po. Kama sio malaika waliokuwa pamoja nami leo tungekuwa na mazungumzo mengine. Nataka nikwambie, laiti ungelijua malaika wanaokulinda. Anasema na uacha mti huu, yamkini utanizalia matunda. Oh, ni kwa sababu ya yule anayelitunza shamba amekuagizia malaika wakulinde. Ungeliangamia, ungelipotea. Lakini mwanadamu umejaa kiburi, ukipaka mafuta, ukiamka ukijinyosha, unajiona kwamba wewe ni wa thamani, huna chochote. Maisha yako yamehesabiwa, yameratibiwa. Maisha yako yako kwenye mikono ya mtu mwingine. Remote ya maisha yako yako kwenye mikono ya mtu mwingine. It happened for me this week, na Bwana akanipigania. Traffic anakuja anasema, ananiambia, ndugu, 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 da, we ni hodari. Nikasema mimi sio hodari, Bwana alishika gairi akanisaidia. Sina uhodari wowote, Bwana amenitetea. Sina umashuhuri wowote, Bwana amenipigania. Maana kama sio Bwana, Israeli na aseme sasa. Najua kila mmoja wetu hapa tukimpa nafasi ya kutoa testimony, anazo testimony. Sasa aliyefanya hiyo kazi malaika. Haleluya, haleluya. Kwa nini hatupati msaada wa karibu? Tumemtia kasirani. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yake, na ukimtia kasirani anaondoka zake. Haleluya. Anaweza kutupigania katika ulimwengu wa roho. Anaweza kutupigania katika ulimwengu wa roho ambao sisi hatuoni katika mwili, nyama na damu. Ili uelewe vizuri, fungua pamoja na mimi. Kumbuka mimi sio mwinjilisti, mimi mwalimu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba ukija kwenye semina yangu usisahau kuja na kalamu na daftari. Hata kanisani ukija, njoo utapata vitu viwili vitatu vya kukusaidia. Angalia kwenye Yeremia 1, tuanze ule mstari wa 4. Neno la Bwana likaingia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hebu mgeuke jirani yako mwambie, unajua Bwana anakujua. Haja kusikia, mwambie Bwana anakujua. Mwambie tena, kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako. Huo ndio ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho Mungu alijua nitakuwepo hapa leo. Katika ulimwengu wa roho Mungu anajua kesho yangu itakuwaje. Maana anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. I'm very interested kusoma mstari. Ukiendelea kusoma mstari, ukiangalia vizuri mstari katika jicho la ualimu, utagundua ya kwamba Yeremia alishapewa taski kwamba wewe kuzaliwa zaliwa tu, wewe umezaliwa kwa kazi moja tu, kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo toka akitoka tumboni alitoka na roho ya unabii ndani yake. Lakini angalia, angalia, anamwambia, anampa assignment mstari wa 10. Okay, tuanzie wa 9. Anampa assignment mstari wa 9 na wa 10. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, kwa assignment ya kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Neno la Bwana likamjia tena tena, for second time, Likamjia tena. Kumbuka lilimjia pale juu, likampa assignment, likamweleza yeye ni nani. Alafu likaendelea kumwambia ya kwamba ule mstari wa 10 kwamba wewe nimekuweka juu ya mataifa na falme. Unajua huyu ni mtoto bado, ni mtoto bado. Ndio maana hapa juu ana complain, anasema mimi ni mtoto, ninawezaje hayo mambo unayoniambia? Hakupata picha. Picha aliyokuwa anaelezwa haikuwa kwenye ulimwengu wa mwili. Picha alikuwa anaelezwa ilikuwa inaumbwa bado kwenye ulimwengu wa roho. Angalia mstari wa 11. Tena neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Saa nyingine Bwana kuna mahali ametuweka wala hatuoni kama vile Bwana alivyotaka tuone. Haujanisikia? Maana angalia, nilitegemea kwenye mstari wa 11 Yeremia aseme sasa nasimama kama mfalme, kama nabii, kuharibu, kuteketeza, kuangamiza, kwa sababu tayari alikuwa ameshapewa assignment. Lakini angalia, anachoona yeye sicho kile Mungu anachokiona na alichokiweka ndani yake. But it's so interested mstari. Angalia mstari wa 11, Mungu anajibu. Ndipo Bwana akamwambia, umeona vema, kwa maana naliangalia kwamba for your level, for your level, for your maturity, for your level, unavyoona ni sawa. Mgeuke jirani yako, unaona, nimwambie unaona nini? Kuona kwa mtu kunategemea eh? Kuona kwa mtu kunategemea nafasi alionayo. Kuona kwa mtu kunategemea maturity alionayo. Kuona kwa mtu kunategemea level alionayo. Anavyoona mwalimu sivyo anavyoona mchungaji. Anavyoona mchungaji sivyo anavyoona mwinjilisti. Ukija kwangu umerudi nyuma, nina neno moja tu nitakwambia. Aliyeshika jembe shambani kulima akageuka nyuma hafai tena. Lakini nenda kwa msaidizi wa askofu, atakwambia mwanangu, mwenye haki huanguka mara 7 na kisha huinuka tena. That is maturity and level. Kwa hiyo level ya Yeremia aliona ficho mlozi. Okay, akaambia unaona vyema kwa sababu level yako ndivyo inavyokuonyesha. Lakini angalia mstari unaofuata. Anamwambia lakini mimi nalisimamia neno langu niloliachilia ndani yako mpaka litimie. Whatever unajionaje, liko neno la Bwana ndani yako. Bwana hataliondoa mpaka litimie. Whatever unapita kwenye mazingira gani, liko neno la Bwana amelitamka katika neno la kinabii kwenye ulimwengu wa roho, limetamkwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili waonekana duni, kwenye ulimwengu wa mwili waonekana dhalili, kwenye ulimwengu wa mwili waonekana usiyefaa, lakini kwenye ulimwengu wa roho liko neno lilotamkwa juu yako. Bwana amekwisha kukuweka, na hilo neno halitaondoka mpaka litakapotimia. Oh, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie nyota njema huonekana jioni pia. Haja kusikia, haja kusikia, haja kusikia. Msaidizi wa askofu mstaafu, nyota njema kuonekana jioni pia. Usije ukakata tamaa, unajua mimi ni mzee. Nikamsikiliza mchungaji sasa, kuna mchungaji sasa, mimi ni mstaafu, hamuangalii mstaafu. Nyota njema huonekana jioni pia. Kama utabeba mengine yote, wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao umekata tamaa kwa sababu ya umri, wewe ambao umekata tamaa unaona siku zimesogea, nimekuletea ujumbe ya kwamba nyota njema huonekana jioni pia. Usikate tamaa mpaka lile kusudi Bwana alilopanga litimie. Haleluya! Anayenielewa mshangilie Bwana, anayenielewa mpige gelegele kwa Yesu. Oh, haleluya! Anamwambia don't worry, pamoja na kwamba hauoni sawa sawa, pamoja na kwamba majibu yako ni ya umri, Pamoja na kwamba majibu yako ni ya level ulioko, lakini mimi Mungu nilileta ujumbe wangu kwako, nitalisimamia neno langu mpaka litimie. Na kazi ya malaika ni kusimamia neno liloachiliwa mpaka litimie. Haleluya! Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kama kuna mtu mmoja ananielewa, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kwa hiyo angalia Yohana 4, namalizia Yohana 4:23 na 24. Yohana 4:23 hata 24. Anasema, lakini saa inakuja nayo ipo, ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Msingi wangu kwenye mstari wa 24. Hebu tusome pamoja. 1, 2, 3. Kama hauna uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi kuabudu. Kwa sababu Mungu hakuna aliyewahi kumuona. Mungu ni roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaomilikiwa na Mungu, anataka kiwango chetu cha kumwabudu Bwana kihame kwenye ukawaida. Geukia jirani yako mwambie ukawaida. Kihame kwenye ukawaida, kiende kwenye ulimwengu wa roho. Maana Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho, na wamwabuduo kwenye ulimwengu wa roho inawapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni halisi, na katika ulimwengu wa roho wa Wakristo anayetawala ulimwengu wa roho ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anza kufikiri kiwango chako cha kumwabudu Mungu kimefika kwenye ulimwengu wa roho au kiko kwenye ulimwengu wa kawaida. Ndio maana tunakuja, tunaondoka, tuna mabadiliko. Tunakuja, tunaondoka hivyo hivyo. Tena hata kuna mwingine hapo amekasirika, kwa nini huyu jamaa amalizi? Tena hapo kuna mwingine amekasirika, nataka awahi. Ukikaa mahali ambapo kuna ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni pazuri kama nini. Haleluya. Daudi aliimba akafika kwenye ulimwengu wa roho, nguo zikadondoka, hana habari. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni mahali patakatifu ambapo panakaa Mungu Baba na malaika zake, maserafi na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24. Hakuna aliyefika kwenye ulimwengu wa roho akabaki kama alivyo. Oh, katika ulimwengu wa roho kuna lugha ya ulimwengu wa roho. Yesu alipofika kwenye ulimwengu wa roho, oh, Yesu alikuwa wa ajabu. Katikati ya mateso, katikati ya maumivu, alifanikiwa kufika kwenye ulimwengu wa roho. Akaanza kusema Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani. Wakageuka, anamuita Elia msaidie. Oh, anamuita Elia msaidie. Alikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni kuzuri, hakuna maumivu, hakuna kilio, hakuna maombolezo. Tunakaa pamoja na Bwana. Tamani pamoja na kwamba unaishi duniani, lakini uishi kwenye ulimwengu wa roho pia. Haleluya, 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 haleluya kanisa, haleluya watu wa Mungu. Ilipofika saa ya kwenye ulimwengu wa roho, wakafikiri huyu jamaa anamuita Elia msaidie. Hakuwa anamuita Elia, alikuwa amefika at the peak of a spiritual realm. At the peak of a spiritual realm. Eloi, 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 lama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Nataka nikuambie, Elia na Musa walimtia nguvu. Usikate tamaa, hata ukifika mahali umechoka, oh, ukifanikiwa kutokulalamika na kunungunika, ukapata nafasi ya kupenya ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, katikati ya maumivu ulionayo, nguvu ya Mungu itashuka, uwezo wa Mungu utashuka, na Bwana atakusaidia. Ulimwengu wa roho ni pazuri. Oh, haleluya! Lakini by the way, katika nguvu za giza kuna ulimwengu wa roho wa nguvu za giza. Mbona mmekaa kimya? Lucifer Aliyefukuzwa mbinguni akatupwa duniani, ametengeneza ulimwengu wa roho, na wengi wanamwabudu huko, wanamtolea sadaka huko, wanamwimbia na kumchezea huko. Na ndio maana lazima waimbaji wetu wasaidiwe, wasije wakawa wanacheza melodi na vikongosio vinavyotoka kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Na sisi walimu tusaidiwe, tusije tukaanza kuhubiri mahubiri yanayotoka kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Na utajua tu, very simple, neno la Mungu halipati heshima. Niliwahi kwenda mahali watu kwenye mkutano mkubwa ulihudhuriwa na watu wengi sana, uwanja ulikuwa umejaa, umefurika. Halafu nikaenda pale nikakutana na mtu mmoja. Nilienda kuangalia nini kinachotokea, nilienda kuangalia hayo mahubiri nayoyasikia yakoje. Kwa hiyo nilienda kuangalia, nikaenda, nilipofika tu kwenye uwanja nikasikia sauti inasema kuna mtu amekuja hapa kutuchungulia na kutuangalia tunahubirije, awe makini. Nikasema labda ile roho ya ulimwengu wa roho mwingine imetambua. Nikakaa nikasema ngoja nisikilize. Alafu akasimama akasema, nani asiyejua kwamba Yesu anaokoa? Watu wakasema tunajua. Sema, nani asiyejua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Watu wakasema tunajua. Sema, nani asiyejua kwamba Yesu alikufa na kufufuka? Tunajua. Sasa mimi nihubiri nini? Manake anaacha kuhubiri. Biblia inasema waambieni watu tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo hakuwa na cha kuambia, akaanza kuchukua vitambaa ambavyo ameweka kiganja chake huko, akaanza kuuza vitambaa, kitambaa kinachouzwa shilingi 500, akauza 5,000 5,000, 5,000 5,000, 5,000 5. Na Wakristo mnapenda hayo sana, mnapenda hayo sana, mnayaamini hayo sana, yanawavutia sana, lakini hamjui kile kiganja na vile vitambaa vimetoka kwenye ulimwengu mwingine kukunyima nafasi ya kuomba. Maana unaambiwa hiki kitambaa ukiweka unakolala huna haja ya kuomba tena, unatengwa na Mungu ili usiombe, ili adui katika ulimwengu wa roho apate kukuingilia. Amka ewe Mkristo, amka, changamka. Hizi ni nyakati za mwisho. Wako wahubiri wanaotoka kwenye ulimwengu mwingine wa. Kuna mtu mmoja ananielewa? Na nakwambia kama tungekuwa leo tunakanyaga maji hapa, mimi nimesema maji, na kama leo tungekuwa tunagawa vitambaa vya upako hapa, mchungaji ungesema vitabu vyangu vina upako, wangevichukua vyote saa hiyo hiyo. Ngoja nikwambie kitu kitakachokusaidia Mkristo. Ulimwengu tunaoishi, tunaishi kwenye Joshua generation. Tunaishi kwenye Joshua generation. Sisi ni uzao wa Joshua. Na Joshua aliambiwa nchi utakayoingia utaingia kwa imani. Ule muda wa kutumia vitu ulikuwa muda wa Musa, ulipita. Una nini Musa na fimbo? Unapita. Una nini Musa? Na Musa kilichomsababisha asione ule mji kwa sababu moja tu, Mungu alitaka abadilishe mfumo, badala ya kutumia vitu atumie imani. Akaambiwa sema na mwamba. Hakusema na mwamba, akapiga mwamba. Alipopiga mwamba, Mungu akasema umeniaibisha mbele ya Israeli. Hebu fikiri kitendo tu cha kupiga mwamba, amemwaibisha mbele ya Israeli. Kwa hiyo ikaanza zama ya Joshua. Kwa hiyo sisi ni uzao wa Joshua generation. Hatuendi kwa vitu, tunaenda kwa imani. Mbinguni tunaenda kwa imani. Mungu tutamwona kwa imani, sio kwa vitu. Na Walutheri wana wimbo wao mzuri tu kwamba neno la Kristo lajitosheleza, halihitaji nini? Msaada. Lakini leo Wakristo wanataka vitu, na ukikagua pochi za wamama hapa, tukamua hapa kufanya msako wa pochi za wamama, utakuta kuna tufuta, tuchumvi, semeni basi, Chunguza hapa katikati ya ibada hii, chunguza tu. Kwa nini?
Kwa sababu watu wanaviamini badala ya kuamini jina la Yesu. Watu wanaviamini hawajui ya kwamba vinaporomosha imani yao. Maana shida sio vile vitu. Sometimes I've used it. Sometimes Yesu alikoroga tope akapaka mtu akaona. Not always, but sometimes under the Holy Spirit instruction. Sijakataa, unaweza kutumia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini sio liturujia. Haleluya, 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 haleluya. Muulize jirani yako, malaika wako bado yupo au umemtia kasirani? Naku happy kuku, wewe ni mfunzi wangu na rafiki mwema. Wewe ni mfunzi wangu na rafiki mwema, na rafiki mwema, na rafiki mwema, na rafiki mwema. Sitaogopa, sitaogopa vita. Nikikufuata
Nikikufuata sipotezi njia, ukiniongoza
sipotezi njia. Nazisikia sauti
nazisikia
zenye tamaa mbaya
zenye tamaa
na mambo ya dunia, mambo ya dunia.
amambo dunia
Yani songa.
vuta sana
Ni Bwana
ni nasema nami
semana furaha iwe
wepo
nitakusikiliza
nitakusikiliza wewe mpenzi wangu.
wewe. Funika macho yako kila mahali. Pata muda wa kutafakari juu ya maisha yako. Je, malaika wa Bwana bado yu pamoja nawe? Je, malaika wa Bwana anafanya kituo kwenye nyumba na makazi yako na biashara yako? Hapana. Lazima kuna mahali hapajakaa sawa kama hayupo. Lakini Mungu tuliye naye ni Mungu wa huruma, wa upendo. Anaahidi kwamba ajaye kwake hatamtupa nje kamwe. Haijalishi kwamba unapita kwenye mazingira gani. Mungu tunayemwamini ana uwezo, ana nguvu. Hebu sema, e Bwana Yesu, unanijua. Sema kwa sauti kila mahali, e Bwana Yesu, unanijua. Unajua maisha yangu, unajua udhaifu wangu, unajua kushindwa kwangu, unajua nilipomkasirisha malaika. Ninakuja kwako katika jina la Yesu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha waliosamehewa dhambi, makosa na uovu. Asante Yesu kwa kunikubali na kunisamehe. Liandike jina langu kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu Baba. Mimi na nyumba yangu na familia yangu, ninakusihi unishike kwa huruma yako na kunitunza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu nawaleta watu hao katika mikono yako. Bwana, usiwapungukie katika jambo lolote. Neema yako iwe kuu juu ya maisha yao. Wahifadhi na kuwalinda na kuwatunza. Wape uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho wa giza uliofunga maisha yao, ili wapate kufunguliwa na kuwekwa huru.
Wape neema kuingia katika ulimwengu wa roho, ili Bwana huko ndiko kwenye baraka na ulinzi wa Mungu. Wabariki watu hao wanapoingia, wabariki wanapotoka, na uyabariki na maisha yao. Na kama kuna aliye mdhaifu wa mwili, kuna aliye mgonjwa kwenye mwili wake, kuna ambaye amezingirwa na nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho, na yule anayeteswa na kuonewa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti muli hai, kila kifungo alichofungwa mwanadamu katika ulimwengu wa roho kwa njia ya mila na desturi, kwa njia ya mizimu na uchawi, katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, awekwe huru mbali ya kuonewa, awekwe huru mbali ya nguvu za giza, awekwe huru mbali ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Yule aliyeingizwa kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto, yule aliyeingizwa kwenye ulimwengu wa roho kwa chakula alichokula kwenye ndoto, yule aliyeingizwa kwenye ulimwengu wa roho kwa kula nyama mbichi kwenye ndoto, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wafungue watoto wako wawe huru mbali na kuonewa, mbali na nguvu za giza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Tumesikia.
Iambio Yesu kae aponya. Yesu aponya. Ime wenye shida chini na baharini, tangazeni mbiu hii, Yesu aponya. Makofi kwa Bwana Yesu. Barikiwe sana. Asante sana mwalimu kwa kutuwekea msingi wa somo letu juu ya habari ya kuwatumia malaika. Na Wakristo ni wachache sana wanaofanya kazi na malaika, wachache sana, ila wale wa dini zingine wako wengi sana wanaofanya kazi na majini. Wote ni malaika, ila wale ni malaika waovu, hawa ni malaika wema. Kwa hiyo wiki nzuri hii na kuombe uje tushiriki katika semina hii, ili baada ya hapa inakuwa ni rahisi sana kuwatumia malaika, maana maandiko yanatuambia wale ni watumishi wetu, ila wana nguvu kuliko sisi. Yesu asifiwe. Unaweza ukawatumia na ukafanya mambo makubwa sana. Ninaomba wanakwaya tusogee hapa, wageni. Tutaanza na ibada ya sadaka, alafu baadaye tutafuata ibada ya ubatizo pamoja na kipaimara. Tutatoa sadaka zetu na baada ya hapo tutafuata ubatizo. Nikuombe usitoroke kama hauna dharura. Yesu asifiwe. Kama hauna dharura usitoroke. Kama una dharura sawa, lakini kama umetoroka unaweza kugombana na malaika huko njiani, badala ya kutetee wakawa maadui zako tena, kwa sababu malaika wanafuata neno na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baki tu uwe mvumilivu. Leo ni siku ya Bwana, tumwabudu Bwana katika uzuri na utakatifu. Tumalize twende nyumbani. Yesu asifiwe. Ingekuwa inawezekana tungeshinda kabisa mpaka jioni, maana ni siku ya Bwana. Tutatoa bahasha za jengo, ahadi na jengo huko tulikuwa tumekaa, afu tutaleta hapa mbele toleo la kutunza watumishi usharika. Karibuni kwa sadaka.
Utapataje kupona usipokuwa mtu wa maombi? Utawezaje kushinda pasipokuwa Maombi dada ni nguzo yako Mkristo. Omba, omba, usiangalie nyuma, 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 nyuma kuna msaada. Hata kama ukianguka, inuka, jikung'ute, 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 jikung'ute mavumbi. Twamsoma Paulo naye Sila gerezani, walimwomba Mungu, milango ikafunguka. Twamsoma Paulo naye Sila gerezani, walimwomba Mungu, milango ikafunguka. Huwezi kumshinda shetani pasipo maombi, huwezi kupambana na adui pasipo maombi, huwezi kumshinda shetani pasipo kuomba, huwezi kupambana na adui pasipo maombi. Omba, omba, usiangalie nyuma, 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 nyuma kuna msaada. Ufalume wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, huwezi kumshinda shetani pasipo maombi.